Mtu akimuomba Allah amwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe anajua hali za mja wake, sio wewe kumharakisha Allah kwamba umeomba leo kesho ujibiwe, umeomba leo kabla ya mwezi wa Ramadhani kumalizika ujibiwe dua yako. Usimharakishe Allah. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yazalu yustajabu lil'abd ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim ma lam yasta'jil. Mtume anasema hivyo. Mtume anasema la yazalu yustajabu lil'abd, ataendelea kujibiwa mtu dua zake ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim, muda wa kwamba hajaomba madhambi au kukata kizazi. Huwezi ukaomba jambo la madhambi la maasi ukamwomba Allah jambo la maasi la madhambi, la. Au unamuomba Allah ukate kizazi chako, uwatenge jamaa zako, aidha upande wa baba au upande wa mama, au jamaa zako, mjomba wako, khalati yako, uwatenge. Huwezi ukaomba dua hiyo ikakubaliwa. La yazalu yustajabu lil'abd ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim ma lam yasta'jil, muda wa kutofanya haraka. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakasema, ma maana al-isti'jal ya Rasulullah, nini maana isti'jal? Mtume akasema, yaqulu, atasema muombaji, qad da'awtu wa qad da'awtu lam ara yustajabu li, nimeomba nikaomba miaka mitatu miaka mitano naomba, sioni kwamba nitakubaliwa dua hii. Halafu anawacha kuomba, anawacha kuomba, anachoka na kuacha kuomba. Hii ndiyo maalam yastajil. Kwa hiyo unapoomba usitarajie kwamba Allah lazima akukubalie leo, yale unayotaka leo leo ayafanye Allah. La, Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anajua mambo yake. Ye Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo yake, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kwa hiyo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala akujibu leo, kesho, mwezi ujao, mwaka ujao. Mwachie Allah, usifanye haraka kutaka kujibiwa. Sababu kufanya haraka hii ni moja katika masharti ya kutokubaliwa dua, adamu istijal. Na istijal, kufanya haraka kujibiwa, ni moja katika jambo na vizuizi vya kukubaliwa dua yako, kwa sababu unamharakisha Allah.